Visa vingi vya ajali barabarani ama usalama barabarani vimeonekana vimenoga na kuongezeka, takwimu zikionyesha kwamba idadi ingali inazidi kuongezeka. Hapo ndio tutakuwa wenye kudadafua na kuangazia kwa kina, na atakaye nisaidia kufafanua swala hiyo kwa kina ni Constantine Okello ambaye ni mchanganuzi wa masuala nzima ya usalama, ambaye atakuwa mwenye kutusaidia kufafanua swala hilo la ama mada hii kuhusiana na ajali barabarani. Mtazamaji, wewe pia unaweza fuatilia moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Brian Muraru atanisaidia kupeperusha kipindi hiki kwa ishara. Karibu sana Bwana Constantine kwenye studio zetu.
Asante sana.
Takwimu za hivi majuzi zimeonyesha kuwa idadi zingali zinaongezeka kuhusiana na swala nzima za ajali barabarani. Unahisi shida ni ipi ama ni nini hatuzingatii kama taifa ama kama wenye kutumia barabara?
Asante sana. Hilo ni swali mzuri sana kwa sababu mambo ya usalama barabarani ni bado tuna shida sana katika nchi na sio Kenya peke yake, nchi za Afrika zote ziko na shida. Unapoangalia utapata ya kwamba kama sasa sisi Kenya hatuna mtu anayezingatia mambo ya usalama barabarani. Watu hufikiria ni kazi ya serikali na kwa hakika hiyo sio kazi ya serikali. Na unapoangalia sheria zetu ziko na kifungu kinafaa kufanywa mambo ya usalama barabarani, ila sasa tangu tupate uhuru hicho kifungo wajaweka maanani ya kuwa implemented na kilichapishwa mwaka wa 2012 walipoanzisha watu wa kushughulikia mambo ya usalama kwa sababu ajali zilikuwa zimeongezeka. Kwa bahati mbaya mpaka wa leo ijawekelewa maanani na kuifanya kwa njia mzuri. Mimi nilipokuwa nikifanya kazi huko nje nilijua kuna upungufu katika nchi na tulishughulika sana, tukachukua tukaform kampuni inayoshughulikia na hiyo kampuni imerejistiwa hapa Kenya kwa sababu cha msingi ni watu kuelewa mambo ya usalama. Iko tu kama ukichukua gari kama ya Mercedes iko na controls zile zitakuwa zinakuambia vile unaendesha gari. Sasa mtu hawezi jua, huwezi kuamka na ujue, kwa sababu sheria inapowekwa inazingatia mtu anapofanya makosa achukuliwe hatua. Na kuna kitu inaitwa culture, safety culture. Safety culture ni kitu unafunzwa kama kwa shule kuanzia chini ukienda juu. Sasa unaanza kufunzwa na mambo inaitwa basic, ile kidogo kidogo ukiendelea kupanda. Alafu kitu kama investigation, uchunguzi wa ajali za barabarani, huwa tunafanya uchunguzi kama wataalamu kujua kitu gani hakifai, kinafaa kuongezewa kile tujafanya. Sasa kama hatuna system ya kuangalia mambo ya usalama inakuwa shida sana kujua kile inapoendelea. Ni kama watu tunafanya kazi kwa giza na lazima ajali zifanyike.
Naam, uliongelea swala la watu kufikiri kwamba kazi yote ni ya serikali na kutuka jukumu lote serikali, wao pia hawafanyi zile vitu ambazo zinaweza wazuia ama kizuizi ili wasipatwe na ajali barabarani. Je, unahisi tunaweza fanya nini kama taifa ndilo tamaduni kama hizi ama tabia kama hizi ya Wakenya kuona kuwa kila kitu serikali ndio inapaswa kuwafanya, ndio Wakenya wahamasishwe wajue swala nzima la usalama barabarani? Nini hasa tunaweza fanya kama taifa ili kuwahamasisha Wakenya ndio kila mtu achukue msalaba wake, naweza sema hivyo?
Sasa tena nashukuru, hilo ni swali moja nzuri sana la kuelimisha Wakenya. Tunafaa kujua kwanza mambo ya usalama barabarani inaanzia wapi? Kuna kitu inaitwa human factors na kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni organization, hiyo ni serikali inafaa kushughulikia. Ya pili ni kazi tunayofanya, which is the work we do. Cha tatu ni perception. Sasa serikali inafaa kujibu, inafaa kuwa iweke misingi mzuri kabisa ndio watu wakae ndani ya mahali wanafaa kukua. Unapoangalia sasa vile nimesema kwa ile swali ya kwanza ni hatuna kitu inaitwa organizational structures. Na kama hatuna organizational structures, watu watakuwa kama itakuwa kama gari inaenda bila dereva. Watu watakuwa wanafanya kile wanataka, na hiyo ndio shida kubwa sana. Sasa naomba sana taasisi za serikali ziwekelee Tuwekelee mipangilio mzuri ndio watu waingie katika hiyo mipangilio na usalama utaona ikianza kubadilika. Cha msingi kabisa, tumechukulia jambo la ajali barabarani kiurahisi sana na haifai kuwa namna hiyo. Ajali ya barabarani inaweza tu kushughulikiwa na wale experts, wale wanaelewa mambo ya ajali barabarani. Kwa bahati mbaya hatuna shule zinafunza mambo ya usalama sana Kenya. Sasa watu hawana ufahamu sana. Sasa kile kinachofanyika ni wale wanaopewa wale wako nao majukumu kuita watu, ile inaitwa public participation. Watu wanatoa maoni, sheria inatengenezwa, inapelekwa katika barabarani. Na hivyo lazima ajali zitafanyika kwa sababu hawa watu sio wataalamu. Ni kama tu watu wale wakili zinatoshana, mnakaa kama ni useme tuchukue students aenda afunze student mwenzake, kutakuwa na upungufu mingi sana. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo. Na kile kinafaa kufanyika, serikali inafaa itoke katika ajali za barabarani, wabakie kwa kazi yao ya kutunga sheria na enforcement, watoke katika kushughulikia mambo ya ajali barabarani, alafu watafute ile kampuni inaweza kutengeneza kitu inaitwa syllabus, ndio watu wote, hata kama mtu atapata msaada nitaka kusaidia mambo ya safety, iwe inafanya katika misingi fulani, na hiyo kampuni inaweza kushughulikia kutafuta upungufu mahali iliyopo, kwa sababu tunaposema tuna train watu ajali za barabarani, tumejuaje hiyo ndio upungufu? Kuna bado tunawacha gap. Kunaweza kuwa mtu hajaelewa vizuri, kwa sababu kuna kitu inaitwa capability. Sio sisi wote tuko akili yetu ni sawa. Naweza kusema mfano mzuri, nilipokuwa nafanya kazi nje ya Kenya, tulikuwa na madereva karibu 50. Utapata madereva karibu 50 hao, kuna watano wanaofanya accident kila mwaka, hao peke yake, wengine hawafanyi. Na gari ni ile ile wanaendesha, barabara ni zile zile. Hiyo ni kitu tunaitaka capability ama upungufu ya mtu. Sasa unapoelewa upungufu ya mtu, unampatia elimu ya kupandisha hiyo kuelewa kwake, aelewe vizuri. Na unapoona hawezi elewa kabisa, sasa hapo ndio tunaweza kutoa maoni ya kusema huyu mtu aidha atolewe katika barabarani kwa sababu ni hatari, ama kwa sababu umejaribu kabisa kumwelimisha na haelewi. Hiyo ni kitu tunaita perception, vile nimesema kwa vitu tatu. Sasa hiyo perception,
Naam. Swala hilo la capability ama uwezo, unahisi kama taifa tunafaa kulianzia mwanzo ambapo mtu anaanza kuja ama dereva mwanzo anajaribu kujifunza kuwa dereva, ndio wakati ambapo anapewa gari hilo kuingia kwenye barabara, akuwe ni mtu ambaye ako na ile capability venye ulisema ama uwezo wa kuwa kuendesha gari hiyo bila hofu yoyote?
Hapana.
Naam.
Shida, vile nimesema tuko na shida ya safety. Safety imebadilika sana dunia mzima. Kenya tu tujaelewa. Ile safety imekuja sasa inaitwa iterative. Ni continuous improvement.
Naam.
Na iko katika quality management system kifungu cha 10.3. Inasema safety saa hii inafaa kufanywa continuously. Sasa ile new system ile kama ile tulidevelop, wewe unatoka shule vizuri, unakuja unaingia kwa shule nyingine unapofanya kazi, na wataalamu wanakaa wanaweza kuchukua hata kama peji 5, makaratasi 5 yote wana summarize kwa ile kitu unataka peke yake ndio unapewa.
Naam.
Ni kama chakula ya mtoto, unaweza kuchukua utoe mifupa yote umpatie kile anataka peke yake, na inafanywa na wataalamu. Sasa hiyo ndio gap tuko nayo. Tujaweka utaalamu katika mambo ya ajali ya barabarani, na hiyo ndio imetuletea shida kubwa sana. Na hiyo kitu hiyo sasa ndio modern safety, na tumefikia hapo hivyo. Na ukiangalia kwanza, kuna makosa mengine kwa tunafanya kama nchi, tunaenda nchi za ng'ambo na tunachukua ujuzi yao tunaleta hapa. Wale walianza mambo ya safety miaka 50 iliyopita.
Naam.
Sasa tunapoleta ujuzi wako nayo, tunafanya ajali zinakuwa mingi zaidi kwa sababu level yetu ijafikia hapo. Sasa hiyo ndio makosa huwa tunafanya. Lakini sasa kile ninaweza kusema, Kenya haikosi chochote kwa mambo ya road safety. Tuko na kila kitu sasa. Na tena ni bahati sana kwa sababu Kenya, kwa Afrika mzima, Kenya ndio iko na kampuni inaweza kufanya road safety peke yake. Na hiyo najua kwa sababu nimekuwa kwa nchi nyingi sana za Afrika. Ila sasa tuko na shida ya viongozi, hawataki kile kitu inaitwa complacency. Hawataki kuachilia ile mafikirio yao. Vile tumesema perception. Wanasema sisi ndio serikali, tutafanya vile tunataka, na hiyo ndio imesababisha ajali kuwa mingi zaidi. Ila sasa kama serikali inaweza kujitoa kwa mambo ya ajali barabarani, Utaona ikipungua, kwa sababu kazi yao itakuwa rahisi kuuliza tu, kwa nini, nitauliza wataalamu kwa nini ajali zinafanyika. Wataalamu watafanya uchunguzi yao, watawaambia hapa ndio kuna nini, kuna shida. Sasa hapo bado kuna shida, ndio serikali inasaidia kurekebisha, na watu wanaendelea kujifunza, tunaendelea kuelekea kwa usalama zaidi.
Naam, kweli wataalamu ni washikadau ambayo ni muhimu sana katika sekta hiyo na wanafaa kupewa kipaumbele kama ulivyosema. Swala la washikadau tukiongelelea tulegeze kama kidogo, tuongelelee madereva ambayo kwa kweli wako barabarani. Je, unahisi uzembe wa madereva kwa kweli unachangia sana katika ama kuleta ajali barabarani? Tunaweza fanya nini kupunguza swala kama hilo?
Unapoona driver amefanya ajali, cha msingi sio kushutumu driver, ni kuuliza kwa nini amefanya ajali. Nani anauliza hilo swali?
Naam.
Hakuna mtu akuuliza hilo swali. Kwa sababu driver anapofanya ajali barabarani, kitu tutafanya, tutamshika, atashtakiwa kwa kufanya ajali. Hajaulizwa kwa nini amefanya hiyo ajali. Watu wanaosababisha ajali sana ni wenye magari na wale watu wale wakubwa wanaosimamia SACCOS, kwa sababu hawaelewi safety ni nini. Kwa mfano mzuri, unapata driver anaambiwa we chukua hii gari jioni ulete 10,000.
Lakini kama wewe ambaye mtu ambaye umejitwika jukumu hilo la kuwa dereva, wewe pia unafaa kuelewa zile safety measures kama unavyosema. Kama wewe unajitwika jukumu la kuwa dereva ambayo kwa kweli amebobea katika sekta hiyo.
Okay, sasa safety ilitengenezwa katika binadamu, kila binadamu wote wako na upungufu.
Naam.
Na nimekuambia kitu kinaitwa perceptions. Perception ni mbaya sana. Wacha nikupe mfano mzuri. Kwa ile kampuni ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa ina operate katika nchi 80 dunia mzima. Na utapata sheria ile ziko tu. Utapata nchi nyingine inafanya vizuri, nyingine inafanya vibaya sana. Kulingana na nini? Uongozi uliopo. Kwa hivyo uongozi ikiwa mzuri, tutakuwa na madereva wazuri. Uongozi ukiwa mbovu, tutakuwa na madereva wabovu. Na hiyo ndio nimesema ile vitu vitatu: organization, the work we do and perception.
Perception,
Sasa uongozi ndio inashape watu. Kwa hivyo hata unapoangalia sasa, tuseme kwa mfano kama ufisadi, utapata serikali iko na watu wako na training ya hali ya juu sana na masomo mzuri sana. Kwa nini tunapoteza bilioni 60 kwa bilioni 600 kwa mwaka? Kwa sababu organization ndio iko na shida. Na hata uweke nani hapo atafanya. Kwa hivyo hatuwezi laumu madereva kwanza. Kitu cha msingi kwanza tuweke kitu inaitwa organizational structure, ndio cha msingi kabisa. Tunaporuka, ndio vile nimekuambia, tunapoenda kusema tumechukua ujuzi kutoka ng'ambo tumeleta hapa, haijaingia kwa njia mzuri. Ni kama kuchukua mtoto wa darasa la pili umweke kufanya mtihani wa darasa la nane, anaanguka alafu namlaumu. Kwa hivyo kwa sasa tutoe kwa kulaumu madriver kwanza, tuweke organizational structure kwanza, kitu cha msingi. Hapo sasa ndio tutaanza kujua upungufu, tunaendelea kuwekelea ujuzi polepole, ndio tujue ni nani anayefanya vibaya na nani anayefanya vizuri. Wacha nikupatie mfano mzuri.
Naam.
Tunapoangalia ile ajali ya KU ilipoenda Nairobi, walipoenda kuwa naenda Mombasa, ilisemekana ajali ilifanyika driver akifanya nini? Akiovertake. Unaona?
Naam.
Sasa hatuwezi kusema kwa nini driver aliovertake. Cha msingi tunauliza alikuwa amepewa instruction gani akiondoka katika chuo kikuu? Kama alikuwa ameambiwa utoke saa 2 na ufike saa 11, mwenye kumpatia hizo instruction ndio mwenye makosa. Sasa tunapofunza watu mambo ya usalama barabarani, tunaanza kufunza kwa viongozi. Wenye magari wafunzwe, wale watu wanaoongoza SACCOS wafunzwe. Sasa kila mtu tukiwa kwa line moja, hiyo organizational structure sasa ikiwa kama sisi wote tumeshika, sasa tutakuwa tunajua nani mwenye makosa. Kwa sasa hatuwezi kulaumu. Saa hii kazi yote iko kwa serikali, ndio inafaa kuanzia hapo, waweke organizational structure as a first priority. Hata saa hii wanasema ati wanataka kwanza, kitu cha msingi sana wanasema ati wanataka kuweka technology. Ati technology inaitwa kwa sisi hiyo ni element moja na tuko na element sita kwa mambo ya road safety. Sasa hiyo inakuja kwa measurement and evaluation. Na inapofanywa vibaya haitasaidia chochote, kwa sababu tunaposhika madereva tutawafanyia nini? Tutawashtaki. Tunapowashtaki hiyo ni safety, hiyo sio safety. Kwa hivyo haitasaidia chochote na hela zitakuwa zimeenda. Safety haianzii kwa kutumia hela, inaanza na msingi polepole, alafu unaanza kuweka kitu kidogo kidogo. Na wacha nikupatie mfano mzuri sana.
Naam.
Unapoangalia Occupational Health Safety and Standard ilikuwa ilivunjiliwa mbali mwaka wa 20 na 2018 ndio ilivunjiliwa mbali, lakini walipoleta ISO 450 Kubadilisha ilichukua miaka 3 kutoka 2018 mpaka 2021 March. Kwa nini walifanya hivyo? Hawakutaka kusababisha ajali, walikuwa wanaingiza pole pole. Na angalia, hawa ni watu walikuwa wanaelewa kile kinafaa kufanywa, lakini waliambiwa transition ichukue miaka 3 kwa sababu tu ya kwa avoid ajali. Kwa hivyo ile sasa makosa yanayofanyika katika nchi yetu ni serikali inatengeneza sheria leo, kesho inaanza kuimplement. Ina create kitu kinaitwa complexity kwa akili za watu.
Naam.
Sasa inaanza kukimbizana na watu na ajali zinaongezeka instead ya kupungua.
Naam, swala la msongamano wa mawazo na masuala mengine ambayo yanachangia pia usalama barabarani tutakuwa tunaligusia bado, lakini nataka tulegeze kama tuongelee swala la miundombinu ama kuboresha msingi wa miundombinu kama vile barabara ama barabara mbovu ama kutengeneza barabara mbovu. Je, tuko wapi kama taifa na inachangia asilimia ngapi ya ajali barabarani?
Okay, mambo ya barabara bado tunarudi kwa organization. Unajua kama hauna structure haujui la kufanya. Ni kama mtu uchukue ndege, wacha niseme hivi, pilot anapotoka JKUA akienda Amerika anajua mahali, anajua kile anaenda, anajua kile cha kufanya. Sasa kama hatuna msingi ya safety itakuwa ngumu, kwa sababu pesa inapopatikana wanasiasa wanajua ndio wako na pesa, watachukua hiyo pesa wataweka kwa ile mali haifai. Ulisikia juzi wakilaumu ati hii barabara ya Nairobi Naivasha, hapo Naivasha ilikuwa inafaa kutengenezwa, lakini walitengeneza barabara Central Africa. Sasa kisafety ndio tunasema tukiwa na msingi mzuri kama expert wana manage, kuna kitu inaitwa lagging and leading indicators. Leading indicators ni ile vitu tutakuwa tumeshughulikia kiurahisi na lagging indicators ni kitu ngumu. Alafu tena ile makosa tuko nayo kwa sababu hatuna ufahamu, wanapoona msongamano katika barabarani watu wanaanza kusema barabara ndio mbovu. Nani amewambia barabara ndio mbovu? Wamefanya nini? Kuna kitu inaitwa process. Process inakuwa na kitu inaitwa hierarchy of control. Hierarchy of control ni kitu inasema elimination. Elimination ni kutoa kabisa. Lakini sasa katika maisha, katika barabarani huwezi kutoa kila kitu kabisa. Kuna kitu unaweza kufanya kupunguza. Sasa unapoona msongamano unaweza kupata kuna mtu anaendesha ama amefunga barabara kwa sababu sasa gari hazitembei. Na tabia sana inachangia sana.
Sasa unafanya nini kupunguza kama vile umesema hivyo?
Ndio nasema tukiwa na wataalamu watakuwa wamefunzwa ile ya kufanya.
Naam.
Unajua kile kitu tuko nayo ni impatience. Watu hawataki kungoja.
Hawana subra.
Hamna subira. Sasa wanaenda wanafungia wengine. Wanapofungia wengine unapata wote wamefungiana kwa barabara masaa 6. Lakini kama sisi wote tuko na subira na magari zinatembea vizuri, utapata tuko na shida lakini barabara inaenda. Alafu vile nimesema hiyo lagging indicators, tutakuwa sasa kama sisi ndio tuseme kwa mfano sisi ndio tunamanage serikali, tunakuwa tunaangalia kitu inaitwa risk matrix. Risk matrix ni ile iko juu zaidi. Sasa hiyo iko risk matrix iko juu zaidi inamaanisha ajali itafanyika. Sasa pesa zinapopatikana zitapewa kipaumbele kutengeneza ile mali risk matrix iko juu zaidi. Alafu angalia tukisema mambo ya barabara, angalia hata hii expressway imefanya ajali. Na zile barabara mbovu zimefanya ajali. Sijasema barabara mbovu hazichangii, zinachangia. Alafu unapotengeneza barabara kwa sasa, unapotengeneza barabara utapata hiyo barabara magari zinaendeshwa kwa mwendo wa kasi zaidi. Alafu ajali zinaongezeka, watu wanaanza kupiga kelele, wekeni bumps. Unasikia, unaona bumps zimewekwa. Sasa unashangaa kuelewa watu ndio wanapoendesha serikali kuweka kutengeneza mambo ya road safety ama ni serikali inatengeneza. Na hiyo yote ndio gap nimekuambia, organizational structure haipo na ndio chanzo cha matatizo tuko nayo katika nchi kwa sasa.
Naam, swala hilo la organization structure kwa kweli ni msingi kama ulivyosema, ili tukomeshe ama tutupe swala hili kwenye kaburi la sahau. Swala ambalo ulikuwa umerejea sana na nimeona umeongelelea sana ni swala la kuwa watu wengi hawana ufahamu. Ndio maana swali langu inakuja, je, ni nini tunaweza fanya kama ulivyosema organizational structure, zile perception na zile vitu vitatu ambavyo umezitaja. Je, umuhimu wa elimu ya usalama barabarani na kuwahamasisha sio tu wenye ambao wanatumia barabara ama madereva ama wale washikadau katika sekta hiyo, nini tunaweza fanya kama sekta ama kama taifa ili kuwafahamisha watu na kuwafanya watu wawe na ufahamu kama ulivyosema hapo awali kwa watu wengi hawana ufahamu kuhusiana na masuala kama haya?
Okay.
Naam.
Hilo ni swali mzuri sana. Na nilijaribu kujibu hilo swali mwaka wa 82. Tuseme kama sisi sasa kampuni tukipewa kumanage safety, cha msingi ya kwanza tutaweka kitu inaitwa organizational structure. Hiyo organizational structure tutakuwa na magari ya kwenda kwa shule. Kwanza shule hata italipa kwa sababu Wale wenye magari ndio watalipia na tutakuwa tunapeleka kwa shule. Kwanza shule safety inaweza kumanajiwa kwa njia ya rahisi sana. Tunaweza kufanya kitu inaitwa safety club. Safety club kuna system inaweza kuwapatia, wanaweza kujifunza pole pole katika club, yani kama mchezo na wanajifunza mambo ya usalama barabarani, na alafu utapata hata wakitoka shuleni watakuwa na ufahamu mkubwa sana kwa mambo ya usalama barabarani. Kile kusema ni safety, mambo ya safety ilienda mbali sana. Kuna mkutano ilifanyika Geneva mwaka wa 2001, 2001 Geneva, na wali introduce system moja mzuri sana. Ila sasa kuinterpret hiyo system kama hauna ufahamu wa safety hauwezi, kwa sababu iko na mpangilio yake. Ama tuseme quality management system ni ISO 9001 2015, iko na mpangilio mzuri sana, kwa sababu safety utaleta standard na interpretation ndio huwa inaleta shida. Unapo interpret vibaya huwezi kupata. Ndio vitu nimekuambia. Hata sisi wataalamu tumekuwa kwa nchi mingi sana tukifanya mambo ya safety, lakini ulikuwa unapata manager fulani kwa sababu ya perception yake amezuia mambo ya safety kufanya nini, kukita mizizi. Sasa tulikuwa wanafanya transfer, wanachukua wale watu wengine wako na nguvu ya kusukuma kama sisi. Sasa kama mimi nimetembea nchi mingi sana, kwa tunapelekwa kwa nchi zingine na unaenda unapelekwa kwenda kuimplement safety. Kwanza sasa project yangu ya mwisho ilikuwa Libreville, Gabon. Na nilipofika hapo nilipata manager wa hapo ndiye alikuwa na shida. Nilipoanza kuangazia hiyo mambo ya hapa kuna shida, lakini wewe ndio mwenye shida, hakusikia vizuri. Lakini sasa kile kitu kilinifurahisha, nilipoenda evaluation baada ya miezi 3, alifurahi akaniambia kweli uliniambia ukweli lakini nikapuuza. Alikubali makosa yake. Kwa hivyo mara nyingi sana ni pia viongozi wanachangia, lakini sasa lawama zinawekwa kwa madriver. Lakini kama nchi tunafaa tuende na nchi vile inapobadilika, kwa sababu tunapobaki nyuma tunaumiza nchi sana, shida zinakuwa nyingi, tunaua watu wengi sana, watu wanaumia. Hata sasa ninapoongea kuna relative wangu alianguka na pikipiki, sasa anataka 5,000 kutibiwa. So naona ni kitu kinaumiza sana wa Kenya, na serikali inafaa iwekelee iweke utaalamu ndani. Na sana sana serikali, tunaposema serikali ijitoe kwa mambo ya usalama ni hivi, serikali itatoa pesa leo mwaka huu, usalama itaanza, pesa ikikosekana kila kitu kitakwama. Na hatuwezi fanya usalama namna hiyo. Kwa hivyo madereva wenyewe tunapotumia kitu kinaitwa connection safety, na madereva wajilipia, hawatalipa pesa mingi kwa mwezi, ni kama shilingi 500 tu. Kwa sababu hiyo pesa zitakuja kwa pool na itakuwa zaidi kusaidia nchi kutoka hapo. Hata mara mingi utaambiwa watu wa motorbike, moto wa pikipiki na pedestrian wanaumia zaidi. Na hiyo haimaanishi hao ndio wako careless, hapana. Ni matrix, risk matrix iko juu.
Ni pahala imeanza, msingi mwenyewe ndio haijaboreka kama unavyosema.
Msingi na alafu kwa sababu angalia gari inapogwara gari nyingine haiumii, lakini wewe unapoguzwa na gari utaumia. Unaona? Sasa hiyo ndio shida. Madereva wanapokuwa kimakini sana, utapata hizo ajali za pikipiki zinapungua na ajali za watu pia zinapungua. Alafu shida nyingine, kwa sababu hiyo structure nimeongea, madereva wa gari akiwa kwa barabara hajali mtu wa pikipiki, anamsukuma mpaka kwa mtaro ama mgonge. Unaona? Anaweka hiyo dharau. Na unapoangalia sana kama matrela zinafanya ajali sana, kwa sababu yeye kwa akili yake inamwambia mimi kuna gari kubwa, hata nikifanya ajali sitaumia. Unaona? Hiyo ni perception sasa. Sasa kitu kinatuumiza ni hatuna msingi ya maana, ndio chanzo kikubwa kabisa. Kwa hivyo tuache mambo yote, tuweke msingi na wataalamu. Sisi tuko wataalamu, tutasaidia nchi kabisa kutoka kwa hii shida tuko nayo, kwa sababu nchi inapoumia kwa sasa inasemekana tunapoteza bilioni 500 kwa mwaka katika mambo ya ajali ya barabarani. Hiyo ni kitu kinachoumiza sana. Lakini tunafaa kujiuliza kama viongozi wale wanaopewa hao majukumu ya kumanage road safety, tumefanya nini kupunguza hizi gharama kwa watu, kwa wananchi? Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa na travel nikaibiwa katika kwa gari, nikapoteza passport mpaka documents za kampuni zikapotea. Na nilisikia uchungu sana kwa sababu ni kitu kingezuiliwa. Lakini sasa nilipoanza ku approach hao watu wa kampuni kuwaambia hii kitu tufanye investigation tujue, walikataa. Inamaanisha tuko kwa ile stage inaitwa prehistorical. Tuko nyuma sana zaidi ya miaka 50 katika dunia kwa mambo ya ajali ya barabarani. Kwa hivyo tunaumiza, viongozi wanaumiza Wakenya sana, na haifai kuwa namna hiyo. Na kuumiza Wakenya ni kitu kinaitwa complacency. Hawataki mabadiliko, ndio inaumiza Wakenya.
Kabisa. Uliongelea swala la ile kuwa na organization structure ama ile msingi dhabiti wa kuboresha sekta hii. Nataka tuligusie swala la sheria na utaratibu. Je, unahisi sheria za barabarani zinafuatwa kwa kiwango fulani? Na je, kama si hivyo, je, tunapaswa kufanya nini kama taifa? Wewe kama mtaalam na mchanganuzi wa swala la kiusalama.
Hilo ni swali lingine mzuri sana. Sheria hazibadilishi mtu akili. Kwa sababu vile nimesema, unapofanya makosa Askari watakuja, watakukamata, watakuweka ndani ya cell, utapelekwa mbele ya judge, uitikie ama ukatae, utoke na bond. Hapo hujasaidika. Sasa kiutaalamu, kisafety, mtu anapofanya ajali tutaenda tufanye investigation, tutamuuliza katika ile hali imemweka kufanya hiyo ajali, ile kitu inaitwa empathy. Tunasema umefanya ajali, kitu gani kinamsababisha? Aseme hapana, mimi wiki jana leo nilikuwa kuwa off, lakini sasa meneja wangu ama kiongozi wangu amenilazimisha kukuja kazini. So unaona sasa makosa imeenda kwa mkubwa wake, amenilazimisha kukuja kazini ama amenilazimisha lazima nimletee 20,000 leo. Sasa nilikuwa nakimbia niokote pesa, ndio naogopa kufutwa kazi. Sasa tutawekelea lawama kwa nini? Kwa mwenye gari. Na sasa ikiwa ni mwenye gari tutamfunza pia aelewe, na tukiendelea kupata mtu mmoja huyo anasababisha makosa, sasa tutamripoti kwa serikali. Sasa serikali inafaa kumchukulia hatua, ndio inafaa kukua. Ila sasa system yetu yenyewe ndio mbovu, haiwezi kusaidia sana, ndio unaona hatuwezi kuelewa shida inatokea wapi. Na sasa lazima tutafute mahali ya kuweka hizo shida na tunawekelea madriver. Na katika mambo ya gari, wacha nikuelezee, wale watu wanaumia ni watu watatu peke yao.
Naam.
Mwenye gari, driver na passengers. Hao wengine wote unaona ndani wako biashara.
Hao washikadau wengine naam.
Wako biashara, hao wanapata mshahara, wako biashara, hawana haja. Hiyo ndio shida kubwa tuko nao. Nimejaribu sana kuongea nao wengine. Unapoongea na mtu anakuambia tutaongea na anaenda na anapotea kabisa. Kwa hivyo nimegundua wako biashara na hawana haja. Lakini sasa hiyo inafaa kujulikana na wale waliopewa majukumu ya kuhakikisha usalama wa barabarani, kujua nani hayuko biashara na nani ako haja na watu. Na wanapowekelea msingi, utapata hao watu wako biashara hawatakuwa na nafasi tena. Watatoka wenyewe tu, kwa sababu system haitakubalia kukaa ndani. Kwa sababu hii system itakuwa inaangalia kila mtu individually, kile kitu anafanya, ile mchango wake anachangia katika kupunguza ajali za barabarani.
Naam. Swala ambalo umeongea ni kwamba kuna watu wengi ama washikadau wengi ambapo wako katika sekta hiyo kwa biashara tu na hawataki kuongeleshwa ama kuhamasishwa kama ulivyosema. Swala la ufisadi katika sekta hiyo imeonekana kukithiri sana. Je, swala kama hilo tunaweza likomeza aje kama taifa? Na wewe kama mtaalam, najua umekumbana na masala kama hayo katika pita pita zako za kuwashauri watu kuhusiana na swala hili. Je, tupatie tu kwa kiduchu.
Okay, hilo swali moja mzuri sana.
Naam.
Kuambia Wakenya ni nilipokuja, nilipoanza hizi, baada ya wiki mbili nilikuwa nimepoteza 500,000. Hao viongozi wako katika barabarani ndio wafisadi namba moja. Ninapokuonyesha picha zile tulipiga, kulikuwa na viongozi wa serikali, lakini ukiangalia ndani yake kuna ufisadi mkubwa sana inaendelea. Sasa hiyo system yetu hiyo tulidevelop inazingatia mpaka mambo ya ufisadi. Mambo ya ufisadi ni tutakuwa na kitu inaitwa risk reporting. Sasa unapoona askari akiwa kwa barabarani akichukua shilingi 50, wataandika kama incident. Sasa hiyo inaitwa risk reporting. Inapoandikwa incident, kila wiki tutakuwa na kitu kinaitwa reviews. Reviews ni zile incidents zimechukuliwa katika barabarani zote. Sasa tutakuwa tunazingatia kwa nini zimefanyika. Sasa tutakuwa na mtu kama mkubwa wa polisi hapo katika hiyo mkutano, atakuwa anashughulikia swala kama hilo, kwa sababu itakuwa inapatikana tuseme wale kama maskari ama traffic police ndio wanahusika kwa ajali barabarani, ataenda awakataze. So unaona sasa tunapofanya hivyo hakuna mtu ameumia, lakini tumetoa ufisadi. Na kumaliza ufisadi ni kitu rahisi sana, wacha nikuambie. Tunapochukua quality management system tuweke kwa any system, au ufisadi haiwezi dumu. Wacha nikupatie mfano mzuri, kitu kama Toyota Company ina operate kwa 170 countries, hawana anti corruption na hawana corruption. My former company Agreco International hatukuwa na anti corruption. Na kwanza hilo swali nilikuwa nashughulikia sana kwa sababu nilikuwa department ya usalama. Hiyo ilikuwa swali letu. Wanapofanya mtu kwa sababu wote wanafanya ufisadi kwa sababu kuna nafasi ya kufanya ufisadi. Sasa katika safety huwa tunatoa hiyo nafasi. Tunakunyima hiyo nafasi ya kupata kufanya hiyo kitu. Yeah, ni kama tu sasa boma yako unapoweka giza sana na iko msituni, wezi wanaweza kuvamia, lakini unapoweka mataa na uweke security, so umepunguza hiyo hali. Sasa sisi tunatumia mbinu wapatie nafasi, sisi tunatoa tu nafasi na kila mtu aendelee, kwa sababu kwa safety hatufai kuumiza mtu yoyote.
Unasema huwapei nafasi ya
Lakini sasa hatuwezi kuzuia serikali kufanya kazi yake. Sasa tuseme kitu kama tuseme enforcement. Enforcement haifai kuwa first priority. Enforcement inafaa kuwa mwisho kabisa kama kila kitu kimefanyika imekosekana. Na katika misingi ile tumewekelea katika hiyo kampuni yetu, sidhani kama itafikia level hiyo. Kwa hivyo angalia, mfanya biashara atafaidika, msafiri atafaidika na serikali itafaidika kwa sababu haitapoteza hela nyingi. Ila sasa mali upungufu iliyopo ni vile nimesema, kuna baadhi ya watu wengine hawataki mabadiliko na hao ndio shida katika nchi ya Kenya.
Naam, mwelekezi wangu anasema muda umeyoyoma kidogo, lakini kabla sijakupatia dakika ya mwisho ya kuongea na Wakenya, nataka tu utupatie tu kwa kiduchu, tumeongelelea masuala mengi kuhusiana na ile organizational structures, ile fikra ambazo watu wanaweza kuwa nazo. Wakenya wengi ama watu wengi hawana ufahamu kuhusiana na masuala kama haya. Umeongelea swala nzima la wataalam kuwa wenye kuulizwa maswali mengi kuhusiana na sekta hii. Nataka tu unipatie tu kwa ufupi tu masuala ambayo kama taifa tunafaa kuliangazia mara moja, ndio swala kama hili lisikuwe linarudia rudia miaka nenda miaka rudi. Umeona wakati wa watu walikuwa likizoni mwaka uliopita mwezi Disemba, mpaka saa hii watoto wameonekana kuwa katika ajali tofauti. Tumeona visa vya ajali tofauti, takwimu zinaonyesha kuwa idadi inazidi kuongezeka. Je, ni masuala gani ambayo tunafaa kuyafanya ama tunafaa kuyapa kipaumbele ndio tupe swala hili ama janga hili kwenye kaburi la sahau?
Hilo ni swali mzuri sana. Tunapoangalia tumeona mioto sana katika shule pia na ni jambo muhimu sana kushughulikia. Kuna vile nimesema, kuna quality management system. Kama serikali inaweza kuadopt quality management system vile ISO 9001 2015 inasema, shida zote tutatupilia katika kaburi la sahau. Hiyo ndiyo shida. Na hiyo kwa sababu unajua nimesema kuna kitu inaitwa perception. Wacha nikupatie mfano mzuri. Kuna nilienda kuona ofisa mmoja wa serikali na nikamwambia kunafaa kufanya mabadiliko. Jibu nilipata niliambia, wewe ni nani kuja kutuambia sisi watu wa serikali vile tutafanya kazi? Na tunapokuwa na akili kama hiyo, hiyo ni upungufu ya kufikiria, na hao ndio watu wanaoletea nchi shida sana, kwa sababu hawataki kubadilika na nchi inabadilika. Sasa sisi kama taifa twende na mabadiliko ya nchi, tutakuwa salama. Tunapoendelea kubaki nyuma, tutaumiza Wakenya sana na tutapata hasara kubwa sana, na hatutakuwa nchi ya kuendelea mbele, kwa sababu unapoangalia kwama sasa hiyo nimesema ISO 9001 2015 na ISO hiyo ilikuwa introduced 2015 na kuna ISO 45001 imekuwa introduced 2018. Kuna jina wali introduce inaitwa Opportunity for Improvement. Tunaita katika kitaalam OFI. Opportunity for Improvement ni watu wanafanya makosa. Ilikuwa defined namna hiyo. Kwa sasa tunafaa kuwa tunaenda tunaambia mtu ati wewe umefanya makosa, lakini unapoangalia vile serikali ilipofomiwa ni uwezi kwenda kuambia mkubwa wako umefanya makosa kwa sababu atakufuta siku yenyewe. Na ndio nasema kwa sababu ya changes wanaweza kutumia third party. Third party ni private organization kwa sababu haitachukua pesa mingi wakitumia modern. Iweke hata kama utapewa contract kama miaka 2, iweke msingi mzuri. Baada ya kuweka msingi mzuri iwawachie watu wajifunze, kwa sababu kama mimi sasa nikipo enda kwa director wa serikali aniambie hata nifuta kwa sababu sijaajiriwa na mtu.
Naam.
Sasa watumie third party, hapo tutafaidika sana, kwa sababu hata shule kuna shida. Unapoendelea hata kuongea na walimu watakuambia, kama sasa mimi mwenyewe naishi na mwalimu na hakuna mtoto wangu anatamani kuwa mwalimu. Kwa sababu gani? Wanapoona vile mama wao anapitia katika kazi ya ualimu hawaja appreciate sana, hakuna mtoto anataka kuwa mwalimu kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kuna shida, lakini sasa shida hakuna njia ya watu kujieleza, kwa sababu unapojieleza unachukuliwa hatua na unafinyiliwa chini. Sasa watu wanavumilia shida, na kuna shida nyingi sana inaweza kuwa solved, kwa sababu kile cha msingi kumaliza shida, government ijaribu kutumia third party na iwasaidie kupata makosa yote. Tuseme kama sasa juzi imesemekana kuna kampuni zinatoka Kenya sana kwa sababu ya mambo ya kazi. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilipangwa kazi, nilikuwa hapa nikapangwa kazi Eritrea na niko Kenya, na nilienda nikaifanya. Hapo unapoenda katika ofisi ya serikali kutafuta certificate kusema hata ya kampuni itachukua wiki moja ama wiki 2, na tunasema tuna adopt new system, bado culture tumewacha culture na tunasonga na nusu. Sasa culture inabaki nyuma na inatuumiza sana.
Naam. Shukran sana Bwana Constantine Okello kwa kutupatia tu masuala hiyo ama kutufafanulia tu sekta hiyo kwa kina. Mtazamaji, huyo alikuwa ni Constantine Okello ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama akitupatia tu ama kutufafanulia kwa kina na tena zaidi kuhusiana na swala zima la usalama barabarani na jinsi tunafaa kufanya kama taifa ili kumaliza janga hilo la ajali barabarani. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Ben Troy Njuo tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Brian Muraru amenisaidia kupeperusha kipindi hii kwa ishara. Mimi ni Khalid Abdullahi, kwa heri.